Uwaze mbinguni, uwaze paradiso, vingine vyote Mungu atafuata. Biblia inasema tafuteni kwanza ufalme wa mbinguni na mengine mtazidishiwa. Hiyo nyingine ni matawi inakuja ukishatafuta ufalme wa mbinguni. Mungu anajua wapi atakuweka. Jina la Bwana libarikiwe. Amen. Nikafikisha miaka 12 nikabatizwa maji mengi. Miaka 12 nikabatizwa maji mengi, lakini kuna watu wanazeeka mpaka wako na mahindi kichwani, hawajabatizwa. Kuna mwana anasema ningana mtoto wangu ataamua, mwache amue, yatamkuta. Nikafikisha miaka 13 naanza imba uimbaji mzuri, nikaanza kuwa mgongaji miaka 14, 15. Miaka 15 kule kugonga nyimbo, nikigonga wavulana wote wanasimama damu. Huyu mtoto wa kike anaimba, nitamuoa bibi. Naanza chumbiwa niko na miaka 15. Mungu atusaidie. Katika kuolewa kwako mna jaribu lako. Kumbe nilienda ndia Vodacom na naacha Airtel. Amen. Amen. Njoo siku ya tano tuendeleshe kipengele cha ushuhuda, si ndio? Tutapambana mpaka kieleweke. Amen. Amen. Simama kidogo tuone, simama kidogo tuone. Na vitu kumrudishia Mungu utukufu. Kuonana kwetu mimi na nyinyi ni msaada kwa Mungu. Kama ungeniona, Mungu alitaka siku moja tuongee maneno yake. Na ninashukuru kwa sababu mna watu wazuri, mna wabishopu wangenikatalia mngeniona. Ndio maana ukiona mchungaji mzuri mnapata maneno mazuri. Mungu abariki wachungaji wangu. Mungu abariki sana. Kwa hii kazi mmenipatia, nishuhudie kidogo mwa hii kanisa. Hata nikiondoka bora nitasema nimefika kanisani, nikaonana na wapendwa katika ufalme wa Mungu. Jina la Bwana libarikiwe. Hakuna wa kufanana na Yesu. Tunaomba hivi. Tuombe Mungu atupe kibali cha kujua kutubu. Tuombe tu Mungu atupe kibali cha kujua kutubu tupate wokovu. Kama hujawahi tubu dhambi za kitoto, hauwezi kupata wokovu. Jitahidi uambie Mungu hivi, pamoja niko natafuta baraka za dunia, lakini nipe neema ya kujua kutubu. Kuna mtu ajuake kutubu. Kuna mtu anakasirikaka asubuhi mpaka jioni. Kuna mtu anakasirikaka hata wamuombe msamaha hawezi akasamehe. Ungali na roho ya shetani, mbingu hauwezi kukanyaga. Unabidi kuwa na roho ya kusamehe. Hata mtu alikukosea, unabidi uwe na roho ya kusamehe.
Ndio tunataka tuombe Mungu na kushauria jambo moja hivi. Tutaanza kuombea mahitaji siku ya Ijumaa, siku ya 5. Jitahidi ukiwa na dhambi, kama ukisikia kuna kitu nacho, tafuta bishop, tafuta mchungaji. Tubu dhambi zako za zamani za uzinzi ili Mungu ajibu mahitaji. Mungu anatembea na watu wenye wako vizuri. Na mahitaji tukiyaombea, Mungu anaangalia kama mwenye moyo mkunjufu.